Lisilo la kiserikali lenye makao yake nchini Marekani, Tirana Hassan ameliambia shirika la habari la AFP kuwa licha ya ukungu wa vita na giza linaloshuhudiwa katika vita vya Urusi nchini Ukraine, kuna pia mwanga wa matumaini. Katika ripoti yake ya kila mwaka kuhusu haki za binadamu kote ulimwenguni, Human Rights Watch imezihimiza serikali kuimarisha nia yao ya kisiasa na kuishughulikia migogoro mingine ulimwenguni kama tu zinavyoshughulikia mzozo wa Ukraine. Kufikia mwezi Septemba mwaka jana, zaidi ya wakimbizi milioni 4 kutoka Ukraine wameingia katika nchi za Umoja wa Ulaya tangu vita vilipoanza Februari mwaka uliopita. Addis Ababa. Mawaziri wa mambo ya kigeni wa Ufaransa na Ujerumani wako mjini Addis Ababa kwa lengo la kuunga mkono makubaliano ya amani yaliyotiwa saini mwaka jana kumaliza miaka miwili ya vita vikali. Ziara ya Catherine Colonna wa Ufaransa na Annalena Baerbock wa Ujerumani imeanza siku moja baada ya waasi wa Tigray kutangaza kuwa wanaanza kusalimisha silaha zao nzito, ikiwa ni kipengele muhimu cha mwafaka wa Novemba 2 wa kusitisha mapigano kaskazini mwa Ethiopia. Wakati wa ziara yao ya siku mbili, mawaziri hao watakutana na Waziri Mkuu Abiy Ahmed na mawaziri wengine pamoja na maafisa wa Umoja wa Afrika na wanaharakati wa haki za binadamu, na pia kukitembelea kituo cha shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Dubai. Mkuu wa shirika la kitaifa la mafuta katika Umoja wa Falme za Kiarabu ametangazwa leo kuwa rais wa mkutano wa mwaka huu wa mazingira COP 28. Uteuzi wa Sultan Ahmed Al Jaber anayesimamia kampuni ya mafuta ya Abu Dhabi umezusha ukosoaji mkali kutoka kwa wanaharakati wa mazingira. Atakuwa afisa mkuu mtendaji wa kwanza kuchukua wadhifa wa mazungumzo ya COP 28 katika mkutano huo wa kilele wa Umoja wa Mataifa. Jaber amesema katika taarifa kuwa uongozi wake utaleta mbinu za kweli na zenye mwelekeo wa ufumbuzi ambazo zitatoa maendeleo ya mabadiliko ya tabia nchi na ukuaji mdogo wa uchumi wa kaboni. New Delhi. India imeandaa mkutano wa kilele kwa njia ya video unaoleta pamoja zaidi ya nchi 100 zinazoendelea ili kutafuta mkakati wa pamoja wa kuyatatua matatizo yao ya kiuchumi kutoka mataifa yaliyoendelea, huku ulimwengu ukiwa katika hali ya mzozo. Waziri Mkuu Narendra Modi amewaambia viongozi wa mataifa yanayoshiriki kuwa ni vigumu kutabiri ni muda gani hali hii ya kutokuwa na utulivu itadumu, huku ukiwa umegawanywa katika vikao 10 vya faragha. Mkutano huo wa kilele unaoanza leo na kesho utajadili masuala kama vile janga la Uviko 19, mgogoro nchini Ukraine unavyopunguza upatikanaji wa chakula, mbolea na mafuta, na kuongezeka kwa madeni na shinikizo la mfumuko wa bei linaloziandama nchi zinazoendelea. Seoul. Maafisa wa Korea Kusini wanatafakari kutengeneza mfuko wa ndani ya nchi wa kuwalipa fidia wa Korea waliotumika kama watumwa na makampuni ya Japan kabla ya kumalizika kwa vita vikuu vya pili vya dunia. Korea Kusini inajaribu sana kurekebisha mahusiano na Tokyo ambayo imeharibika katika miaka ya karibuni kuhusiana na malalamiko hayo ya kihistoria. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Taarifa ya habari za ulimwengu imesomwa kwako na Bruce Amani. Na msikilizaji, haya ndiyo utakayoyasikia katika uchambuzi wetu leo hii. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock na mwenzake wa Ufaransa Catherine Colonna wawasili mjini Addis Ababa. Shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu Human Rights Watch katika uzinduzi wa ripoti yake ya mwaka uliopita lasema kuna dalili nzuri zilizoonekana kuhusiana na masuala ya haki za binadamu barani Afrika. Je, hii inamaanisha hali ya haki za binadamu inaimarika barani humo?
La, haimaanishi hivyo. Inamaanisha tu kwamba kuna mambo machache ambayo ni ya ambayo yamefanyika ambayo ni mazuri, lakini haimaanishi ya kwamba hali ya kibinadamu imeimarika, kwa sababu ukiangalia ripoti hiyo pia tumezungumzia ukiukaji wa hali ya juu wa haki za kibinadamu katika nchi nyingi hapa barani Afrika.
Na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky asema mapigano bado yanaendelea kwenye mji muhimu wa mashariki mwa nchi hiyo wa Soledar.
Na msikilizaji, usisahau tuko mubashara kabisa katika ukurasa wetu wa Facebook na tuko mubashara pia kupitia redio wa shirika mbalimbali huko Afrika Mashariki. Usisahau vile vile kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii ya Facebook na Instagram. DW Kiswahili ndiyo jina la ukurasa wetu. Andika maoni yako kuhusiana na ripoti mbalimbali utakazoziona huko, halafu baadaye utanisikia nikiyasoma maoni hayo hapa studioni moja kwa moja. Lakini kwa sasa moja kwa moja tujikite katika uchambuzi wa ripoti zetu.